Mpanzu mkataba wake wa sasa unaenda unaisha Septemba, hauishi hata Juni, unaisha Septemba, Septemba 18 anaambiwa. Sasa kusema kwamba anagoma kucheza kwa sababu ya malipo ya mkataba mpya ni maajabu kabisa ya mpira. Na kuna yule nilikuwa namheshimu sana, nani yule anaitwa yule, si mchambuzi yule Mnolela, anaitwa Mnolela Mno, eh? Ah, kwa mtu anaitwa Mnolela, sio Mnolela. Ndio nimemsikia Mnolela. Ana hoja nzuri sana yule bwana, lakini sasa akawa anazungumza kwa uhakika, mimi nikashangaa sana. Kwanza katika wachezaji wenye discipline, Elie Mpanzu ni disciplined player, very disciplined, na imemuuma sana kwanza kukosa hii mechi ya Azam, alikuwa anaitamani sana. Tunakumbuka mechi iliyopita aligonga mwamba mara ngapi ile ngumi zake anapiga, yaani alikuwa anaitamani sana, hata dakika 20 angeingia, lakini ilishindikana. Hayo ni maneno ambayo hayana kichwa wala miguu. Elie Mpanzu anaumwa, amerecover vizuri na kutegemeana na mazoezi atakayofanya Arusha. Umeona amesafiri kwenda Arusha, atakayofanya Arusha, sina hakika sana na mechi ya tarehe 9 kama anaweza akacheza, lakini pengine mechi zinazofuata kama mwalimu, kwa sababu haja train sasa ni zaidi ya wiki haja train, atacheza. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya nani, na in fact nilipata hasira nikamwambia sio, hebu nikamwandikia, hebu wachukulie hatua watu wa TV na Umoja wathibitishe kwamba hayo wanayosema ni kweli kuhusu Elie Mpanzu. Na sijui kama ameshaandikia hiyo TV hiyo, ni TV gani ambayo ilikuwa imezungumza hayo maneno, wathibitishe hicho wanachosema kama ni kweli. Wakishindwa kuthibitisha sasa tuone tunafanya nini. Ni uongo tu, uongo tu. Wacha nakuja kwa Loemba. Kwanza Loemba hajaletwa na Jeruti. Nani kasema Loemba kaletwa na Jeruti? Loemba amekuwa scouted na kamati ya usajili ya Simba kwa kushirikiana na kocha. Ila mkataba wa Jeruti unasema atalipia mchezaji. Kwa hiyo ungemlipia Aura.